Bunge la Kaunti Tana River limeidhinisha hoja ya kushinikiza idara ya fedha na mipangilio ya kiuchumi kaunti hiyo kutenga nusu ya fedha za matumizi ya maendeleo katika bajeti kulipa madeni na kupea kipaumbele ulipaji wa madeni hayo kabla ya kuendeleza michakato mingine mipya ya matumizi ya fedha. Katika hoja iliyowasilishwa bungeni na mwakilishi wa wadi ya Irimani Ismail Kodobo siku ya Jumanne, wabunge wamekosoa idara ya fedha kwa kutolipa madeni ya zaidi ya bilioni 3 wanayodaiwa na wafanyabiashara licha ya kutengewa fedha za kulipa madeni hayo.
Tumekuwa na shida ya pending bills kutoka hii serikali ilipoanza kuingia 2017, wakati Mheshimiwa Meja alichukua hatamu, kwa tumeambiwa kuna shilingi milioni 800 ambayo ilikuwa inadaiwa na wafanyi biashara. Baadaye tukaja kwa budget, wakati huu ile bajeti ya 2017 2018 haikuwa imepitishwa, so tukapitisha shilingi bilioni 1 na milioni 700 pamoja na that is main budget na supplementary budget tulipitisha 1.7 billion ili tuweze ku clear hiyo pending bills. Lakini sasa mambo ya pending bills bado inaendelea. Sasa hiyo ndio imenifanya tarehe 1 mwezi huu wa Novemba nimeuliza statement kujua hali iko vipi mambo ya pending bills, ndio nikaletewa. Sasa nilitaka kujua ni wangapi wanadai na mpangilio wa kulipwa namna gani. Kwa hivyo waziri atuletea akatuambia kwamba kaunti hii inadaiwa bilioni 3 milioni 891 na zaidi. So hiyo ndio imenifanya nikakuja na hii hoja leo bungeni, hoja ya kutaka kaunti wahakikishe kwamba wamelipa pesa ya pending bills. Hoja ya pili, nilikuwa nimeomba wabunge wenzangu ambaye imekubaliwa kwamba bajeti yetu ya maendeleo, development budget, ikatwe nusu kwa nusu ili tuweze kulipa pending bills, kwa sababu hizi pending bills National Treasury haitatupatia pesa ya kando isipokuwa ile pesa ambayo iko kwa bajeti yetu.
Akiunga mkono hoja hiyo, mwakilishi wa Garsen Central Masha Boru amesema kucheleweshwa kwa kulipa madeni kumewaacha wafanyabiashara wengi hohehahe, huku wengi sasa wakisusia kufanya biashara na serikali, hali ambayo inasema italemaza shughuli za utoaji huduma kwa mwananchi.
Tangu miaka 2016 mpaka wa leo watu wa Tana River wamevunjika morali kabisa, kwa sababu wanakandarasi wengi walifanya kazi na hawajalipwa. Na sisi kama komiti ya Ad Hoc Committee tumetembea kaunti mzima, tumeonelea kwamba tumeingia kila mahali tukaona kazi mingi ilifanyika, kazi mingi ilifanyika na kazi ambayo inaonekanwa. Na hiyo kazi ambayo ilifanyika mpaka sasa hii wengine wamelipwa mara ya kwanza, mara ya pili haijalipwa. Na tumeonelea kwamba tulete hii motion ili tushurutishe the county executive walipe kazi ambayo inaonekana na kazi ambayo inakuwa na makaratasi ya kutosha. Na saa hii tukiongea, watu wa Tana River hawezi chukua kandarasi katika hii county kwa sababu wanahofia hawatalipwa. Na hiyo ndio kitu ambayo iko ambayo tunaongea wazi, na tuko na ushahidi ya kutosha. Na watu saa hii kitangazwa miradi, watu wa Tana River hawezi chukua. Hiyo fact kabisa. Hiyo hata sasa hakuna kazi itafanyika county hii bila kulipwa hiyo pending bills. Na hiyo pending bills sisi tunasema budget ambayo inakuja pia half of the budget iende kwa pending bills. Wacha watu walipwe wale ambao walifanya kazi nzuri, kuliko tuende tuongeze bado nyingine. Wacha tumalize hii kwa sababu ni muhimu, ni huduma kwa wananchi, sio kuongeza tu kila wiki, kila mwezi tunaongeza miradi mingi ambaye italeta shida zaidi. Tunamwambia governor wetu kwamba aifikirie hii maneno, na sisi kama County Assembly Tana River, kama budget committee, mara hii hatuwezi pitisha budget nyingine, miradi zingine. Miradi ambayo tunapitisha ni miradi ambayo zimekwama katika mashinani. Hiyo ndio tunapeana pesa. Hata waziri akileta hiyo program zake tunaambia leta ya pending bills, ile miradi ambayo tutafund ili watu wa Tana River wapate huduma kwa haraka, na wale Na kandarasi ni watu wetu, wache wapate pesa zao ili waendelee na biashara, kwa sababu hii dunia ya biashara.
Na wafanyabiashara wetu wameathirika pakubwa. Wengi saa hii wamekuwa maskini. Kuna wengine wamepeleka logbook za gari zao. Kuna wale vijana ambao wamepeleka logbook ya pikipiki ili kufanya supplies kidogo. Sasa wameishia kupokonywa na benki. Kuna wengi ambao wameuza mifugo zao na saa hii mifugo hawako na pesa hawajapata.
Ni hoja ambayo imeibua mchango mkubwa kutoka kwa wawakilishi wadi mbalimbali wakitaka madeni kulipwa japo kwa taratibu pasi na kuathiri shughuli zingine za maendeleo ya kaunti.
These honorable members and this house should stand firm, Mr. Speaker, to intervene this matter. In line with this, Mr. Speaker, I want to add this. Soon, we will write a letter to the Treasury to stop disbursement of Tana River County funds. Simply because, Mr. Speaker, we have no implementers. There is no CECs in Tana River, Mr. Speaker. Their time has lapsed, Mr. Speaker. And we want to tell the governor and the current government of the day that we'll give them a duration of 1 week. If they will not bring the remaining CECs to this house, Mr. Speaker, we will write a letter to the Treasury and to stop the funds of Tana River County. Thank you, Mr. Speaker.
Ingawaje tunasukuma hoja hii ya leo na tumeungwa mkono kama wajumbe, lakini kuna jambo moja ni lazima tuliangalie sana katika hoja hii. Upande wa mwisho, Mheshimiwa Kodobo, iliandikwa ya kwamba kwa kimombo, set aside half of the county development expenditure budget to pay pending bills. Mheshimiwa, hapa kidogo nilishtuka kwa sababu tayari hivi tunavyoongea nishazunguka katika wodi yangu, niliwashawishi ya kwamba mwaka huu wa mwaka 2020-2023 watarajie miradi mingi sana ya kufanywa katika wodi yangu. Sasa ninajaribu kujiuliza, hii hesabu ikikatwa nitawaelezea nini wananchi wangu kule, kwa sababu ninajua tayari kuna miradi mingi sana itakatwa kufanywa katika wodi yangu. Kwa hivyo licha ya kwamba tunasukuma hoja hii, ni lazima tufanye marekebisho, tusuke chini, miradi ifanyike. Na
Kwa kusema hivi, hiyo 3 billion ni wino na makaratasi. Ninachomaanisha kama mimi Mheshimiwa Lucy, kama ni barabara, kama ni nyumba, ni kazi ya public works. Public works waletwe watuonyeshe, ama sisi wenyewe ile committee, sikusikia 3 billion hiyo tenda imefanywa, ni tenda gani? Ama umejenga hujafanya plastering, wataka kulipwa. Vile namaanisha tuone kwa macho yetu ndio tuhakikishe kuwa ni hiyo 3 billion, kwa sababu kuna tenda zinalipwa. Jambo lingine, kama ni juzi tu tulipitisha budget, pending bills zitalipwa na wakati. Ni juzi tu tulipitisha budget ambayo ilikuwa imeangushwa. Tumepitisha budget juzi, saa hii tuko mwezi wa 11. Mwaka wa serikali unaanza mwezi wa 6. Saa hii tumepitisha budget juzi. Walipe pending bills, wa advertise, mtu wa tenda anapata kazi pengine April, afanye mwezi wa 6 umefika. Waheshimiwa, mgela muue haki yake mpeni.
Mheshimiwa Spika, kama sisi kazi yetu ni kushawishi serikali na tumeshawishi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mheshimiwa Spika, imefika ni mahali tutachukua hatua, na ningeomba Mheshimiwa Spika tuite waziri wa fedha afike huku tumuulize kwa nini hii pending bills, kwa nini hailipwi? Mheshimiwa Spika, eneo bunge lilitoka wodi ya Banga, Mheshimiwa Spika, miaka 2016 kuna water tracking imefanywa Mheshimiwa Spika, mpaka wa leo Mheshimiwa Spika hawajalipwa, wanadaisha wakienda kwa wakikuja county wanaambiwa kila wakati wanaambiwa wanalipwa next week, next week, next week, next week. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, tunaomba sisi ndio tumetumwa hapa kuja Kuwatetea wananchi wa Tana River. Mheshimiwa Spika, kwa nini hii pending bills hailipwi?
Dennis Maithia, KYTV, kutoka majengo ya Bunge, Tana River.